Siku mbili baada ya mifuko mbadala wa plastiki kuingia sokoni sambamba na kuanza kutumika kwa sheria mpya katazo la matumizi ya mifuko ya plastiki nchini Tanzania, uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam umebainisha kwamba upo mkakati maalum wa kupinga marufuku ya aina zote za plastiki hatari kwa mazingira.
Huu ni mwanzo tu, lakini tunategemea katika siku za baadaye plastiki zote ambazo zinaleta madhara katika masuala ya mazingira zitapigwa marufuku.
Hata hivyo, ujio wa mifuko mbadala umekuwa mwiba mkali kwa wauzaji wa mifuko.
Utumiaji kama mifuko kama hii, anaweza mteja akanunua kwa siku ya leo akakaa wiki 2 hajanunua, na maana mimi nimekosa kipato changu cha kuendeleza familia, kwa hiyo imetukosti.
Licha ya wananchi kupokea uamuzi huu muhimu kwa moyo mkunjufu, umelalamikia bei kubwa ya mifuko mbadala kulinganisha na ugumu wa maisha.
Huu uamuzi waliochukua ni mzuri, lakini sasa sisi Watanzania wa kawaida, hii mifuko iliyoletwa mipya ambayo mbadala wa mifuko ile ya plastiki inauzwa bei ghali sana. Kifuko kidogo tunakuta 300. Huo mfuko wa 500 mkubwa ni kidogo tu. Sasa hii kwa Watanzania sisi wa kawaida hali ni ngumu. Kwa hiyo italeta shida kidogo. Wanaweza wakaiweka hata kinyemela wakaanza kuitumia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali watu, kama kuna uwezekano watupunguzie hii bei ya mifuko mipya.
Mito mikubwa na maarufu inatajwa kuathiriwa sana na plastiki jijini Dar es Salaam.
Plastiki hizi nyingine zinarejeleshwa, hazina matatizo. Kwenye chupa hatuna matatizo. Kwenye plastiki hizi za maji za nini nyingine hazina matatizo, kwa sababu zinaweza zikakaa muda mrefu na mwananchi anatumia. Lakini hizi zinazonunuliwa na zikatupwa na ndio nyingi. Wanunuaji ni wengi, wasambazaji ni wengi, watumiaji ni wengi, na utupaji ni mkubwa mno. Hata ukizunguka katika maeneo yetu, ukienda Msimbazi ambapo tunapata mafuriko huku mara kwa mara, utakuta asilimia kubwa ya kisababishi cha mafuriko katika mto Msimbazi utakuta ni mifuko hiyo ndio imeweza kuchangia asilimia kubwa katika eneo hilo.